Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na amekufikisha umbali umefika. Hivyo basi sifa na utukufu ni kwake kwa umbali huu. Karibu tuenende kwa pamoja na nawapenda sana. Make sure kabla tuendelee zaidi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam. Na asubuhi ya leo wacha tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4 mstari wa 3 na mstari wake wa 4. Second Kings chapter 4 verses 3 and verse 4. Maandiko yanasema vipi? Kumbuka huyu hapa ni VMM, nimekumbusha kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Naam. Mstari wake wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako uwazime vyombo vitupu vingi kadri utakavyo, kisha uende we pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta, kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Kwa hivyo basi, kila chombo mnachokijaza kiwekeni kando. Naam. Anaposoma pale unapata kwamba, labda nikirudisha nyuma kidogo, ni wakati ambapo kuna huyu mjane ambaye alifika mahala ambapo akawa na madeni na kadhalika, na akamwendea mtumishi wa Mungu, akamwambia, mtumishi wa Mungu, hapa kimeumana, nisaidie. Na mtumishi wa Mungu akamuuliza una nini? Ndipo of course utasoma pale hiyo hadithi kuanzia sura yake ya 3 pale, naam, utapata mengi zaidi kuendelea pale katika kifungu hiki. Na alipomwendea na akafika mahali akamwambia, fanya hivi, enda kwa nyumba yako. I'm just cutting the long story short. Enda kwa nyumba yako na chukua vyombo vyote, omba kwa majirani vyombo kadri uwezavyo. Ukishaomba vyombo vyote, then uje. Ukishaomba uje wapi? Uje kwa nyumba yako, mjifungie ndani ya nyumba. Nikawa najiuliza, mbona wajifungie ndani ya nyumba? Na kuna jambo moja nikatambua pale kwamba kujifungia ndani ya nyumba was so significant kiasi kwamba alikuwa amekusudia kwamba wajifiche. Naam, nikitafakari tu kindani kidogo ni kwamba iwapo wangeenda wachukue, kwa mfano wachukue hivyo vyombo alafu wakae pale kwa varanda waanze kumwagilia mafuta na hayaishi, majirani wakuja waanze kuona ha. So nafikiria hao majirani juu wangeona ni muujiza, wangetarajia wapewe free, wangetarajia kwamba wasilipishwe, wapewe free. Nafikiria hivyo. Kwa hivyo value ya mafuta ingekuwa chini, nafikiria. Naam, ama pia wangeongeza vyombo zingine wakitaka nao wawekewe yao. Kwa hivyo maana ukiangalia pale mwisho, yule mwanamke kile kilifanyika, aliporudi kwa ile mfalme, mfalme akamwambia fanya hivi, enda uyauze hayo mafuta, ulipe madeni yako, na ile pesa ile inabaki tumia wewe na familia yako. Kwa hivyo akalipa deni na akapata cha kutumia, pato la kila siku, yani kujikimu kimaisha. Kwa hivyo napoangalia ni kwamba maybe katika kule kuuza hangepata market. Na kwa sababu ni Mungu amemletea hayo, wengine hata vyombo zao, wale ambao walikuwa wamemsaidia vyombo zao wangesema rudisha hizo vyombo na mafuta. Unajua vile ambavyo ilikuwa wanafanya kitambo, unaomba pan ya chapati, mnapika chapati alafu unajua leo ni siku ya TBT. Kwa hivyo unaomba pan, mnapika chapati alafu ukirudisha pan ya wenyewe, unarudisha na chapati kadhaa. Kwa hivyo hiyo ni ndio kusema asante, maana amekusaidia pan. Naam. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale ni kwamba labda value ingerudishwa chini kwa sababu mtu anaona hai, hapana, hii kitu imekuja ya bure, mbona niuzia bei ya juu? Kwa hivyo basi ikabidi ajifiche ndani ya nyumba. Na kabla tuendelee, nikawa na tafakari, unaona wale architecture wakifika mahali, ama architect wakifika mahali wanapojenga nyumba mpya, ushaijiuliza kwa nini nyumba inajengwa? Wachana na kule ushago, ushago unaweza jenga tu, lakini mjini kwa sababu wanajenga mahali, unapata mara nyingi yule ambaye, maana ushago mara nyingi hatutumii plan, sijui nini umechora, ni hapa mjini Nairobi. Kwa hivyo kule ushago, kule hapa jijini Nairobi unapata anaenda yule ambaye ni mchoraji anachora plan ya nyumba. Wakitaka kwanza kujenga wanaweka ua, saa zingine la mabati, wengine wanafika mahali wanaweka mpaka kinet fulani, unajua, na kadhalika. Kwa hivyo wanazingira pahala ambapo wanahitaji kujengwa. Kwa wale ambao wanaishi hapa jijini Nairobi, wakati Uhuru Park ilikuwa inataka kufanyiwa ukarabati, Ilizingirwa, walifunga yote, ndio waanze kujenga kule ndani kama hatuoni. Wakafika mahali wakifungua, wa ghafla bin vu, twaona wow, maajabu, twaona vile mambo imekuwa, lakini kazi iliyoendelea pale hatujui vile ilivyoendelea. Na ni vivyo hivyo katika maisha yetu, utapata kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia tufanyiwe ukarabati pale ndani, alafu vikuje kutokea baadaye. Na usipofanyia ukarabati kule ndani, ufanye peupe, kuna uwezekano wa madhara. Maana ukiona vile kwa mfano, ukiona vile mikate labda inaokwa, ukiona vile chakula saa zingine kinapikwa, ukimwona samaki kitambo atolewe majini, atolewe zile scales, akatwe, atolewe vitu za tumboni, kuna uwezekano usile vizuri hicho chakula. Umwone kuku amechinjwa, kuna watoe vile vitu ndani, kuna sehemu fulani kwa kuku wanasema is so bitter, ni kali. Kwa hivyo kitambo watoe hizo vitu ndani, kuna uwezekano kama una roho ndogo urudi uone hii nyama si tamu. Kuna watu wakichinja kuku kwao wenyewe hawali vizuri, lakini ikichinjwa kwa wengine hawana tatizo ya kula. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu ilifanyika kama huoni, ikakuja tu kama iko tayari. Na vivyo hivyo katika maisha yetu kuna vitu ambavyo haistahili tuviweke wazi. Kuna vitu ambavyo itabidi utakapovitoa wazi ni wakati viko ready, lakini ukivitoa wazi mapema, tatizo. Naongea na mtu ambaye unaniambia, Victor, unajua sijui kwa nini watu wananidharau. Mimi nimesoma, mimi nina pesa, mimi niko na familia, mimi nina umri na miaka hata na ndevu na nywele nyeupe, lakini watu hawaniheshimu. Watu wananidharau tu, wapendwa wananidharau tu, hawanipi heshima ambayo nastahili. Ni kwa sababu kuna vitu nimeweka wazi, vitu ambavyo vilistahili kuficha. Kuna vitu umeviweka kwa open, siri zako, mipango yako. Kuna mipango ambayo haustahili kuambia mtu yeyote, unabaki nayo. Utasema at the appointed time. Ukisema mapema italeta matatizo. Kwa hivyo sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini kwambie kwamba wengi sasa utapata mtu analia amedharauliwa, utapata mtu analia ameonewa, lakini kisa na maana ni kwa sababu kuna vitu aliweka wazi kabla ya wakati wake. Kuna vitu aliweka wazi ambavyo haikustahili. Ukifika mahali, mwanamke ukifika mahali watu wanakuheshimu, wanafika mahali wanasema, oh, Bwana asifiwe sana, wanasikia sauti, lakini wakikuona wagundue kwamba umevaa vibaya, uko karibu uchi. Niruhusu niongee vibaya kidogo. Umevaa kama micromini, mapaja yote iko nje, ukikuja cleavage iko nje, ukikuja yani mwili mgongo yote iko nje, wanakuangalia, wanajiuliza wewe haujiheshimu, wewe ni mke wa mtu, wewe ndio huyu, basi ni mtu na heshima kwa society, watu wanakujua. Labda ukiongea kwa redio hawakujui, maana wanasikia tu sauti. Wakikuona hivi madharau, kwa sababu kuna vitu umeweka wazi ambazo hukustahili kuweka wazi. Kwa hivyo mara nyingi utasema watu wanakudharau, watu wanakuonea, hata wajui wewe umeolewa, hawakuheshimu. Sima, jiheshimu kwanza wewe mwenyewe, jiweke ndani, wacha kuweka kila kitu wazi. Kuna vitu vya kufunguliwa vikiwa kule ndani, si nje kwa nje tu. Si kila kitu kiwekwa wazi. Kiweka wazi kila kitu, basi ndio madharau unayakaribisha, yanakutembelea. Unaanza kusema, oh, unajua watu siku hizi wanadamu, kizazi cha siku cha sasa, wacha na kizazi cha sasa. Wewe mwenyewe anza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo basi ukitoboa siri zako mapema, ukifanya vitu zako kwa njia isiyofaa, hapo ndio unajitia masuala ambayo kidogo mwenyewe utang'ang'ana kuyasuluhisha. Kwa hivyo huyu mwanamke aliambiwa, enda ukajifiche, enda ukafanya hivi na vile. Unajua hata nashangaa kuna mtumishi wa Mungu, nabii mmoja kwa Biblia, alienda akapata mtoto wa mjane mmoja ameaga dunia, na alipotaka kumponya akachukua huyo mtoto akaenda naye chumbani akajifungia ndani. Na kuna vitu ambavyo hufanyi in the open, hufanyi in the open, inabidi uweke maombi. Unapotaka kuomba usiende juu ya paa la nyumba unaanza kupiga kelele, oh Mungu naomba, alafu unaanza kunena kwa ndimi, oh ra, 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 ra. Hapana, itabidi uende chumba cha ndani uombe. Ukienda kule nje ni kujionyesha, na watu watakudharau, wasema huyu aka nako anajisikia hata vile sikia vile anaomba na hata hana kakitu, anajisikia hana kakitu. Sasa madharau inaanza. So please usijitie madharau. Ukifika mahali unapata kwamba kuna watu wanafika mahali wanakudharau, chanzo chake ni nini? Fikiria. Mara nyingi ni sisi wenyewe tumejianzishia hayo.
Mungu akusaidie, Mungu anisaidie ili tupate kuenenda sawia na makusudi yake. Maana najua kwamba Mungu ana mpango mzuri nasi, na wacha huo mpango wa Mungu ukapate kutimia katika maisha yetu. Kwa hiyo basi usije ukadharauliwa tu pasipo kuelewa, bali ujue kwamba kudharau kwingine hutokana na wewe kuweka siri vitu vyako wazi pahala ambapo haikustahili. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Nikukumbushe tu kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami pale, unaweza nitumia, piga WhatsApp, tuma WhatsApp, piga simu, una hitaji la maombi, tusemezane pamoja, tutiane moyo, itakuwa vyema. Tamanio langu tu kutia moyo, ama ungependa kuokoka pia sema mimi natamani kuokoka na kadhalika, tusemezane pale na Mungu akutende wema. Narudia tena 0722 24 39 49. Rahisi tu hivyo, 0722 24 3949. Au pia wasema mimi ningependa kuwa baraka kwako, feel free kwa nambari hiyo. Kwa hivyo basi wasema kwamba kunywa kikombe cha kahawa na Mungu akutende wema, ni sawa. Mungu awe pamoja nawe. Narudia tena kwa Waswahili ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na wale ambao wanatujiunga nasi kwa mara ya kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Narudia tena, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele pale, ndio ukuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Na vile vile pia make sure umeclick thumbs up, inamaanisha like. Hapa juu kuna link, highlight tu, alafu copy and paste kwenye status yako na kadhalika. Na hapa chini kuna sehemu ya comment section, unaweza andika tu amen au useme jambo lolote pale na Mungu akutende wema pale. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umejiunga pamoja nasi, semezana nasi pale na Mungu akutende wema. Kwa comment section pia ni juzu unatizama ukiwa wapi, na maoni yoyote uliyo nayo ni sawa. Mungu akutende wema. Na katika yote, of course, subscribe na Mungu awe nawe. Na nikujuze hivi, huenda labda wajiuliza, mbona watu wananidharau? Mbona watu hawaoni umuhimu wangu? Mbona watu wananiona, wananiangalia hivi? Huenda chanzo chake ni wewe kuweka mambo fulani wazi ambayo haikustahili, kufanya mambo mengine peupe. Mnafika mahali kwa sababu mnapendana, mnaenda mnabusuana tu kwa barabara, wewe na mke wako. Ni mke wako ndio, ni mume wako ndio, lakini kuna vitu ambavyo wastahili kufanyia kule ndani. Ukifanya peupe tu, basi unaita kudharauliwa, basi ndio hukutakuja. Kwa hivyo Mungu akusaidie, tuzidi kuwa na heshima mmoja na mwingine, tuheshimiane na tende yote sawia na makusudi yake Mwenyezi Mungu. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo, nawapenda sana, na katika yote wacha tumtumainie Bwana. Huyu mwanamke angetengeneza mafuta, watu wakiona, huenda labda wangemuomba, huenda labda wangeona si real, huenda labda wangeidharau, huenda labda wangetaka kununua, huenda labda wangetaka wapatia bure, na hivyo hangeachieve chenye anatamani kuachieve. Kwa hivyo huenda usiachieve kile ambacho unataka kuachieve iwapo utaweka vitu zote piu hivyo tu, lakini ukifanya kulingana na vile kanuni, jifiche ndani kidogo, mambo yatakuwa sawa. VMM nawapenda sana. Shalom and God bless you. Make sure you subscribe. Nawapenda zaidi. Bye bye.